Tena. Hatujambo. Hey, hi. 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 Leo nina furaha sana. Hebu by show of hands nione tu watu wa class 8 peke yao, wazazi wa 8. Leo naona wamekuja karibu wote. But mikutano ingine sawa tu. So today nashukuru nyinyi wote wazazi kwa kazi ambayo mmefanya. Bila nyinyi hatungefika hapa. Bila nyinyi hawa wanafunzi hawangefika hapa. So kazi ambayo mmetufanyia, hawa wanafunzi wana shine kwa sababu yenu, kwa sababu mmewalinda vizuri kule nyumbani. Nasi tumefanya kazi yetu kama walimu, tumewatayarisha kwa huu muda ambao tumekuwa nao kwa miaka 8. Hao ndio last borns wa 844. Tumewaambia hakuna reverse gear. Class 8, hakuna reverse gear, ni kusonga mbele. So you work hard at least upate ile alama ambayo ni nzuri. So for the candidates, let us look our time management tukiwa nyumbani na hapa shuleni. Tumesalia na siku ngapi? Siku ngapi? Ha? Siku ngapi? 10 days. So for those 10 days, wazazi tuwalee vizuri. Umesikia? Usipigane na mtoto nyumbani. Akikukosea, hasira yako jaribu kufanya nini? Kushukisha chini. Wakati atamaliza tu ile karatasi la mwisho tarehe 2, shika kiboko. Chapa na hasira yote sasa. Umesikia? Lakini kuanzia leo hadi tarehe 2 saa 6 usimuguze. Na sijasema nao wabebe vichwa. So tujaribu kuwaongelesha. Pili, tuhakikishe wanapata kile ambacho wanastahili kupata. Na si jukumu la mwanafunzi kujilipia school fees, kulipa mahitaji. Hilo ni jukumu lako kama mzazi. Fanya kazi yako kama mzazi, mwanafunzi naye asome. So leo tumekuja kuwapa maombi, lakini unajua maombi ingine haiwezi enda. So kama hujamaliza pesa ya prayer day, mtoto atakula nini wakati wa mtihani? Mtoto akule nini? So utakuja kuniona. Tuombe maombi yetu yaende wapi? Mbinguni, si ndio? Aya, cha pili ama cha tatu tunazungumzia about cooperation. Wacha tusaidiane kulea hawa watoto. Tusiachie tu walimu peke yao. Na sisi hatutawaachia. So tusaidiane kusudi tuwaweke pale mahali ambapo wanastahili kuwa. Na tuhakikishe they have done their best. Umesikia? And their best itatokana na mimi, wewe na huyo mwanafunzi. Ninajua kama Iluya tunaenda kupita mtihani. Hawa wanafunzi wanaenda kupita mtihani. And they will make us proud. Umesikia? They will make us proud. Bora tu tuwe na imani kwao. Mimi kama mama yao nina imani kwao. Kwa sababu mimi nimezaa watoto wengi, huko labda nao wawili. Lakini mimi niko na watoto 38. Nikiongeza wangu nyumbani wanafika 40. Na wewe uko nao wangapi? Wawili ama watatu. So tusaidiane tulee hawa watoto pamoja. Ninawashukuru kwa kila jambo, tuendelee kufanya kazi pamoja. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Asante, asante Madam Pauline. Mimi kwa ufupi nataka kushukuru wazazi na wanafunzi kwa ile support mmetupatia, na pia nataka kushukuru stakeholders wetu. Stakeholders wetu wametupatia mitihani 9. Makofi kwao. Wakati tulikuwa na mkutano ya wazazi walituahidi mitihani 11. So ni mtu mmoja tu ambaye hakuweza kutupatia mitihani miwili. Alafu na hii mitihani ingine wazazi wakajisimamia. Sasa mimi nasema asante kwa wazazi na pia kwa stakeholders. Sasa Sasa unajua naenda nyuma nikirudi naenda mbele. So unajua hata gari inakuwa na reverse, eh? So mmeona nimeruka parents representatives, lakini lazima tutakuwa na parents representatives. Wacha nilete mwalimu mkuu kidogo, at least awe atupee mwongozo kidogo.
Asante Deputy. Tuko katika zile awamu za mwisho mwisho, japo bado tunatarajia wageni wengine. So wale wako tunashukuru kwa uwepo wao, na kuna wale pia ni viongozi, na ukiwa kiongozi unahitajika na kila mtu, sivyo? Kwa hivyo Reverend hapa ameomba kwamba apewe nafasi ausie wanafunzi, alafu pia ajiunge na kikundi kingine mahali pengine kwa shughuli tu kama hii. Sawa sawa. Asante.
Ya mulembe. Maisha ninasema sitaki wenye hawako hapa wasikie, si ndio? Wakati mwingine wanasema ya watu fulani, hiyo ya watu, si ndivyo? Ya kwanza nishukuru Mungu, nilichelewa, sikuchelewa makusudi. Wakati ule mwingine nilikuja mapema sana, nikacheleweshwa. Sasa nami leo nikaona nifanye nini? Nichelewe. Hiyo ndio my nature. Yaani nikienda mahali mara ya kwanza wanicheleweshe, mara ya pili huwa nafanya nini? Ilikuwa niwe vijana kwa mkutano maalum sana. Kwa sababu nilipata mwaliko, nikaona huwa tunasema home is always the best. Ya, nyumbani lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo mwalimu mkuu, board members, watahiniwa na wazazi, mulembe. Nina machache leo sana. Kwa sababu gani? Mhubiri alifanya nini? Alimaliza. Na kutoka kwa yote nilisema, nimechukua tu kitu kimoja ambacho nachukua dakika 2, 5 nitakuwa nimemaliza. The power of the tongue. Nguvu ya ulimi. Nataka naongea wewe unaangalia. Power of the tongue. Ulimi unalaani, ulimi unabariki. Chenye unasema mwenyewe kinakuja wengine wanasema it will come to pass. Huwa nashukuru Mungu nilizaliwa kwa familia maskini. Nisikie nasema nini? Nashukuru Mungu nilizaliwa kwa familia maskini. Yeah, Waswahili mnasema nini? Oe? Ama uchocho? Si ndivyo? Yaani haina mbele wala nyuma. Lakini kwa kupitia kwa hayo nashukuru Mungu, nasema haleluya. Kwa sababu gani? Nilikuwa naandaliwa katika maisha. Nilikuwa last born kwa hiyo familia ya watoto 10. Nilipotoka Mumias kama mwalimu kwenda Misionao, nikapata vocabulary ya Kidakho, lichipi. Lichipi ni nyumba ya round kubwa. So hiyo nyumba wakati tulikuwa ndani, usiku ungehesabu nini? Nyota wapi? Suruali ni mo, shati ni mo. Ndio hivyo. Commissioner akasema mambo ya ucheni, ya mimi nilikula ucheni sana. Hiyo ndio ilikuwanga mkate wangu ya asubuhi. Wakati mwingine huwa nasikia mtu akisema bucheni wala mumu, wala shina bumu. Si ndio? So mimi ni mjinga? Hata saa hizi nikipata bucheni kama nimesota, napita nayo. Si chakula. So nasema niseme uniangalie. Sana sana wewe, mimi siongei nao. Naongea na wewe. Na nilianza kusema the power of the tongue. Nashukuru Mungu nilipokuwa class 3, mimi memory yangu yote ambayo nilifanya katika maisha bado naikumbuka. When I was in class 3, that is 1972. Kijokingly, niliambia wazazi, nataka mnisomeshe, na kisha soma, na vitu fulani nataka kufanya maishani. Kusoma, unatarajia kufanya nini? Ukimaliza kusoma, what comes next?
Unaomba Mungu akufungulie nini? Njia ya kupata kazi. Baada ya kazi nikawaambia okay. Utotoni unaona shamba, kumbe hata sio shamba, ni plot, lakini unaita shamba. Mungu naye akaniambia waambie pia, kisha soma, umepata kazi, nunua shamba lako. Toka kwao, nenda kwako. Nenda kwako. Kumbuka nimesema mimi ni last born. Sheria yetu ya Waluhya mnasema last born afanye last born. Alinde nini? Ngoja, nauliza mwalimu mkuu. Alinde nini? Makaburi, very good. Alinde makaburi. That's why nimesema ninapoongea uniangalie. So nashukuru Mungu nilipata kazi, nikanunua nini?
Shamba.
Na nikasema pia kwamba sitataka kufa bila kudrive. Sitakufa bila kudrive. Nashukuru Mungu wakati nilikuwa na retire nunua nini? Gari. Sasa hizi that's why nasema maana yafaa niwe mbali kwa mkutano fulani, harakisha. The power of the chochote ambacho nasema nafanya nini? Inafanyika. Anza kutabiri maisha yako mdogo hivi. Usingoje kufika huko ndio ukasema na alijua. Hatutaki watu wenye mtu mhubiri akasema inafika mahali unamwambia change. Alikuwa anakuwekea change. Alikuwa change. Sema jaribu kuwa focused. Angalia ndoto yako huko mbeleni. Unataka kuwa kitu gani? Hukuzaliwa kuwa failure. Failure yenyewe unafanya nini? Mwenyewe unajiletea. Yenye nilikuwa niseme nilibadilisha kwa sababu gani? Mhubiri alifanya nini? Alimaliza. Swali yangu nataka kuuliza, mlikuwa mnasoma hii miaka yote kuanguka mtihani? Msoma kupita. Sasa nini tufanye mwanguke? Eh? Kama mimi nilisema ya kwamba nitatoka. And I want to thank God, huwa naambia watu sikuzaliwa kungoja wafu. Nilizaliwa kungoja wale ambao wanaishi. That's why nitoka Maragoli kuja huku na mwalimu nani? Umwami nani? Eh? Goli si ndio? Nimeacha mama, baba na ndugu zangu na dada zangu pale kwao, wao wamelala. Nami nimejitoa nimekuja wapi? Wakati nitalala pia kuna ambao wataniacha waende wapi? Lazima wakae hapo. Na kama ningekaa ningekuwa nalima wapi? Mimi napenda kulima. Shamba langu lilikuwa kama hii darasa. Ningesema ya lazima ngoje nini? Ngoje maka. Ningekuwa nalima, mimi napenda kulima. Ningekuwa nalima. So nimekuwa mtoto ya kwamba maisha ni yako. Fanya nini? Unaweza haribu hata ije vile wewe unataka. Mzazi mwalimu ni kusukuma tu. Lakini usipojijua unajua kwamba unataka kuwa nini. Kwa sababu gani? Nimesema mimi ni kwamba niwe hata ndoto yangu. Kwa nataka mwami niwe mwanajeshi. Damu yangu ilikuwa kuwa kushika nini? Sio kushika bunduki. Ilikuwa niwe mwanajeshi. Na mbona nilikuwa nataka kuwa jeshi kwa sababu tuna kitu niliona kwa chaplain wanajeshi pale nikatamani. So nilikuwa nataka nikiingia huku baada ya kutrain ya kawaida niende kutrain ya. But Mungu naye akaona kushika bunduki kilo 9 ni ngumu, lala kichakani, chukua kitabu chaki alafu utashika Biblia. Si ndivyo? Si Mungu alibadilisha? Unifanyia maisha yawe mazuri. Maisha mepe? Sina enjoy life. Na wewe je? Wenye ambako si ndio? Eh? Wenye ambako? Sehemu nataka maisha yako yawe mazuri. Kupitia kwako badilisha nani? Kupitia kwako badilisha. Hii kitu cha kusema ya kwamba mhubiri akasema tuna kitu nasema kwetu tulikuwa tunafika wakati fulani. Wewe sema nataka kufanya nini? Nataka kupita. Kwa sababu gani? Yako sio mzazi. Una nyota yako, mzazi ana nyota yake. Mzazi alikuwa na sababu akafika hapa, na wewe una sababu ya kufanya kumpi.
Simbarikiwe. Leo nimesema sitaki kufanya nini? Kwenda kwa me. Ukiamini. Nataka kuanza kusema nimeanza hapa. Wanaita Reverend, nilianza kuitwa Reverend na 2002. Nimeanza nini? Kanisa hapa. Sina uoga. Watu watatoka wapi? Mungu atafanya nini? Lakini ikiwa na uoga, tuko tu na bibi watu wawili. Na mwingine anatoka wapi? Siwezi, siwezi, siwezi. Sasa nakwambia nakupa nguvu, naweza kusema ya kwamba I can make it. Unaweza?
Naweza.
Mtoto umenisikia? Una?
Naweza.
Wakati mwami ataretire, nani atachukua? Mimi. Eh? Nani atachukua? Mimi. Wewe, si wakati Lucky ataenda nyumbani, nani atachukua? Mimi. Si mimi nimeenda nyumbani? Lucky amechukua nafasi yako. Na wewe wakati Lucky atakienda utachukua? Si ndio? Simbarikiwe. Sasa nimemaliza kabisa. Mungu awabariki.